Sikia mbiu.
Imani lazima ifanyiwe mazoezi.
Faith has to be exercised.
Ha?
Do you get it?
Kwa hiyo usije kutarajia imani kukomaa kama ufanye mazoezi.
So don't think that your faith will be strengthened if you do not exercise.
Wale watoto wangu unavyowaona hawa junior alivyokuja hapa, kuna mwingine yuko nyumbani.
Yeah, so his pastor's kids, Junior came here and the others at home, he tells them this.
Huwa ninawaambia kabisa, anzeni kuombea vitu vyenu, mnipe taarifa ya majibu.
You have to start praying for your things now and give me the report of what God has answered in your prayers.
Mungu amejibu nini? Na moja ya njia ambayo nafundisha naambia, andika maombi yako, andika.
And the first thing it teaches them is to write the prayers.
Bandika pale ukutani chumbani kwako.
And then you put them on the wall in your room.
Mkumbushe Mungu.
Remind God.
Ukiangalia hivi sasa, Mungu tulikubaliana hii kitu.
You remind God, you tell God, this is what we agreed.
Na alikuja siku moja akaniambia, baba, kuna kitu nimekiombea karibia mara 7.
And there's something, one day he came, he's like, God, Dad, I've been praying for something for 7 times, but there's no answer.
Hakuna majibu. Nikamwambia endelea.
Then he encouraged him, told him, continue, keep praying.
Lazima imani ifanyiwe mazoezi.
Because faith has to be exercised.
Hallelujah.
Praise God.
Namba 4.
So the fourth thing.
Nia mbaya inazuia maombi. Nia mbaya.
The fourth thing is improper motives. This one also prevents prayer.
Sasa mniruhusu tuandike tu mafungu alafu tuende kwa speed.
Okay, so now we're going to just write some verses.
Wewe andike tu alafu nitakuelezea, wewe utayasoma mwenyewe.
So just write these verses down.
Andika Yakobo 4:3.
Write James chapter 3 verse, chapter 4 verse 3.
Yakobo sura ya 4 fungu la 3.
Just write James chapter 4 verse 3.
Wewe andike tu hiyo.
Just write it down. You're going to read it later.
Nia mbaya.
Improper motive.
Anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya.
You're praying and you don't get because you pray amiss.
Mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe.
You're using it for your own benefits, for your own good.
Mungu anapenda kila unachomuomba kiwe kwa faida ya wengine pia.
God wants that whatever you pray for should be for the benefit of others and not just to threaten other people.
Sio kwa ajili ya kutishia wengine. Unasema baba,
You tell God,
nipe range, nipe range baba,
just God, you have to please give me a Range Rover so that they know who I am.
ili wakome. Hapana.
No.
Agape inatoa.
The agape love gives.
Mwambie Mungu, nipe ili niwe baraka kwa wengine.
I tell God, like, give me, bless me so that I can be a blessing to others.
Nataka kuwa baraka.
I want to be a blessing to others.
Na ili kweli uprove kwamba hicho kitu ni cha ukweli,
And so that you can prove that that thing is true,
kidogo ulicho nacho share.
the little that you have, you should share.
Hallelujah.
Praise God.
Kuna ka movie ka clip, ni clip ndogo imesambaa mtandaoni ya Watanzania wanaoishi Marekani.
So there's this short clip of that.
Oh, kama sio Marekani, South Africa, sikumbuki vizuri.
There's some Tanzanians where they live in America or in South Africa.
Wana hali ngumu ya kimaisha.
They're now financially not okay.
Wakatembelewa na mtu bila kujua yule mtu ana rekodi kila kitu.
And someone visited them, but they didn't know that person was actually recording.
Yule bwana akawaomba, sema jamani nina shida, naomba mnisaidie kitu fulani, chakula tu nile.
And that person asked them, like, please, could you just help me with some food?
Ile familia, dada moja akatoka
One lady came out
akajibu asema, mimi sina chakula
and told them, like, okay, I don't have food,
ila nina dola, ilikuwa ni dola kama 3 nadhani, nikupe ukanunue.
but I have $3. Should I give you to go and buy?
Akachukua zile dola 3 akampa yule bwana.
And so she took that $3 and gave that guy.
Kidogo bibi anatoka ambaye ni mama wa yule binti.
Then the mother of that lady came out.
Anasema hivi hatuna kitu kingine hata tumpe hapa.
Then it's like, oh, we don't have anything else to give this person.
Yule bwana akashangaa.
And that person was surprised.
Akamwambia, nyie vipi?
He was like, okay, you guys, what's up?
Huyu bibi akajibu.
That lady, the mother answered.
Anasema mimi ni Mtanzania ila naishi hapa.
He's like, oh, I'm Tanzanian and I live here in our place.
Kwetu mgeni ni baraka.
A visitor is a blessing. In my country, a visitor is a blessing.
Sasa kwa hiyo
And so the person's like, okay, so what?
sasa huwezi kutuomba kitu tukunyime.
Like, you cannot ask us for something and for us not to give you.
Hata kidogo tulicho nacho tutakupa. Tunaweza tusifikie malengo ya mahitaji yako,
We may not reach your goals of what you want, but at least we should give you something small.
lakini angalau lazima tukupe kitu fulani. Ile bwana akamwambia kuna kamera inawarekodi hapa.
That person said, actually, there's a camera that's recording you guys. And they were shocked.
Sema kwa hiyo
It's like, what?
sema tunakupa dola 1,000
So we're giving you 1,000 United States dollars
kwa moyo ulioonyesha.
Because of the heart that you have shown.
Hallelujah.
Praise God.
Akina mama,
So women are here.
si mna nguo ambazo mna miezi 6 hamjazivaa?
Yeah, ladies, the clothes you have not worn for 6 months.
Zinafanya nini hizo nguo hapo kwani?
What are they doing?
Mna habari kule vijijini kuna watu ambao anavaa nguo anarudia mpaka inatoboka.
Do you know that there are people in the village who are wearing one outfit so much until it's torn?
Siku moja niliitwa na madiwani wa Kinondoni na Ubungo.
So there's one time he was called what councillors of Kinondoni.
Madiwani wale.
Yeah, what councillors of Kinondoni and Ubungo.
Wakaniambia njoo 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 njoo.
And it's like, please come.
Wakawa wamekutana kwenye nyumba ya diwani mmoja hapo.
And they were meeting in one of the ward councillors' house.
Wengi wako hapo.
And there were so many of them.
Wakaniambia tumeangalia video zako.
And it's like, oh, we have watched your videos.
Unahubiri maporini huko vijijini.
You really preach in all, far away places.
Kuna watu tunawaona hata nguo walizovaa
And there are people we are seeing that some of the clothes they're even wearing are not good.
haziko vizuri. Tumekusanya furushi la nguo hapa.
We have gathered some clothes here.
Mpya na nyingine ambazo zimetumika,
New clothes. And others which are used, take them.
beba. Nilizisambaza Iringa na Dodoma.
And a pastor distributed them in Iringa and Dodoma.
Unanisikiliza vizuri?
Are you listening?
Stop tu hapo kidogo.
Just.
Nikaeleza hii story tena.
And he explained, he shared this story some other place.
Kilichonitisha zaidi
The thing that scared him the most,
ni binti yuko Oman,
there is a lady who's in Oman.
anafanya kazi za ndani,
She's a domestic worker.
akatuma begi la nguo.
She sent a whole bag full of clothes.
Sio begi, ni kama lifurushi likubwa. Mimi ndo nimekosea, ni lifurushi likubwa la Saflet.
Oh, like a big bulk of clothes.
Humo kuna kanzu, kuna hizi nguo za Waarabu.
There were so many clothes, the thobe and the,
Tukazipeleka Kondoa na Chemba, maana huko ndio kuna Waislamu wengi.
the abayas. And yeah, it took to a community that is full of Muslim people.
Kwa nini nimesema yote haya?
Why is he saying that?
Sina maana uangalie Chemba na Kondoa na Dodoma, hapana, sina maana hiyo.
It's not saying that you should look at all the places in Kondoa.
Hapa hapa Dar es Salaam kuna watu wana shida.
Right here in Dar, there are people in Dar who are in need.
Siku moja kusanyeni hizo nguo,
So one day you should collect all those clothes and then take it to them.
nendeni wapeleke. Haleluya.
Praise God.
Mungu amekubariki ili uwe baraka.
God has blessed you so that you're a blessing.
Chochote unachokiomba, omba kwa lengo la kuwa baraka.
Everything that you pray, you should pray so that you can become a blessing.
Nia mbaya inazuia maombi.
Because a poor motive, bad motive, improper motives, they prevent prayer.
Namba 5. Namba 5.
The fifth point.
Namba 5.
The fifth point.
Mgogoro na mwenza wako.
This one is called an alienated marriage relationship, or alienated marriage relationship, or discord in marriage.
Inazuia maombi.
That prevents prayers.
Na hasa wanaopigwa zaidi hapa
And especially here, the ones who are affected are the men.
sisi wanaume. Sijui kwa nini.
It's the men. Don't know why.
Hii lazima tuisome.
This one we have to read.
Petro wa kwanza 3:7.
So this is from 1 Peter chapter 3 verse 7.
Hebu soma kwa lugha ya mkoloni.
Okay, 1 Peter chapter 3 verse 7 says, husbands, in the same way, be considerate as you live with your wives, and treat them with respect as the weaker partner and as heirs with you of the gracious gift of life, so that nothing will hinder your prayers.
Ah? Pagumu hapo.
Yeah, it's a difficult point.
Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa haki,
Okay.
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hasa hapo anasema inakuwa kwaje? Kuna vitu kadhaa. Cha kwanza kabisa, tumia akili.
So here, so the first thing, use your brain.
Huwezi kuona popote kwenye Biblia mwanamke ameambiwa enyi wanawake ishini na waume zenu kwa akili.
You will not find a verse that says, "Oh ye women, live with your husbands with yeah.
Hakuna. Hautakuta. Unajua ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu wanawake kwa asilimia kubwa,
Because women for a big percentage.
Kiswahili kinakosa tafsiri nzuri, lakini ngoja tutaiangalia, dadangu huenda atanisaidia tupate tafsiri nzuri.
Okay, I try to get a good.
Wanaishi kwa feelings na emotions.
So with women huwa tuna hisia na yeah.
Hapo ndipo taabu ilipo.
Yeah.
Si na msisimko?
Kama hisia na msisimko.
Bado haiji sana.
Bado haiji.
Lakini hivyo hivyo mmeshaelewa.
Yani kama hisia na msisimko.
Ya, wao anaweza rafiki yake anayempenda akaja akamwambia naomba unisindikize msiba Kimara.
Okay, so women, so a friend could come like, please escort me to a funeral in Kimara.
Na atamhurumia, atamsindikiza.
And we'll feel bad for them and they'll go.
Wakifika pale kwenye msiba,
When they get to that funeral,
huyu mke wako analia.
your wife will start crying.
Ukimuuliza,
And then if you ask your wife,
hivi kinachokuliza nini?
what is making you cry?
Atakwambia nimeona vitoto vilivyoachwa.
He's like, I have just seen these little children who've been left by the deceased.
Ni kwa sababu kwenye mwanamke akiona mtoto,
And this is why, because when a woman sees a child, her inner brain
ubongo wake ule wa ndani hautofautishi kati ya mtoto wake na wale watoto wengine.
does not distinguish between their child and that other child who's there.
Inafanya sawa.
It just makes all of them equal.
Kwa hiyo anawaza vimeachwa.
So he's just thinking these children have been left.
Vitaishije?
How will they survive?
Yaani ikatokea hapa tulipo sasa hivi hapa.
So if it seems like right now we're here,
Pakaletwa kitu kichafu humu ndani.
there is something dirty that is brought inside.
Asilimia kubwa ya wanawake
A huge percentage of the women will just change because they go with the feelings.
watabadilika. Maana wanaenda kwa hisia. Yeah. Hivyo ndivyo walivyo. Kwa hiyo wanaume, mke wako akikwambia maneno magumu akiwa na hasira,
That's how we are. So men, when your wife tells you some difficult words when they're angry,
usiyachukulie serious sana.
Don't, huh? What? Don't take them so seriously.
Ilikuwa wakati ule anaongozwa na
Because that time they were moved by their anger.
Ndio maana mtapishana kule chumbani.
And that's why pass each other in the bedroom.
Atakasirika.
She'll be angry.
Alafu anakuambia toka hapa, toka, toka, toka.
And then tell you, get out, get out, get out of here.
Hana maana toka.
Does not mean you get out.
Ila anamaanisha umeniudhi.
It just means you've pissed me off.
Sasa unakuta mwanaume anasema, haya, si umesema nitoke. Haya.
And then the man will be like, okay, yeah, you said I leave. Okay, fine, I'm going.
Hana maana hiyo.
That's not what she means.
Au akiwa amekasirika sana anataka kukupiga mke wako,
Or if she's so angry and she wants to hit you, will take a pillow and just throw.
atachukua mto, anakurushia. Sasa mto.
It's like, it's a pillow, guys.
Ila sasa mwanaume sasa, wanaume sikilizeni sasa.
But now the men.
Anasema hivi, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
It says, you have to treat them with respect as the weaker partner or the weaker vessel.
Maana yake misuli yako sio misuli yake.
And so just know that your muscles are not her muscles.
Kwa hiyo usije ukaanza kusema nakupiga ngumi.
And then you start telling the woman, I'm going to punch you.
Kwa asili wanaume wote Mungu amewapa mifupa migumu
By nature, men have strong bones.
ili mbebe mizigo,
So that you carry burdens.
sio ili upige mke.
So not to beat your wives. Hallelujah. Pastor, repeat.
Unajua kiukweli kabisa, tuache hizi kona za kisasa.
Seriously, let us take this seriously.
Mpango wa awali wa Mungu
The God's original plan
ilikuwa mwanamke akae tu nyumbani alee watoto.
was for the woman to just stay at home and take care of the children.
Basi. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
That was the original plan. That was it.
Mwanamume kazi yake ilikuwa kwenda kupambana alete.
Whereas the man was supposed to go and work and bring.
Ndio maana wanawake waangalieni hata ngozi zao sio ngumu.
And that's why you see women, our skin is very soft.
Hawajaandaliwa kupambana na miiba porini.
We are not supposed to deal with thorns in the bushes.
Njoo kwenye mguu wa ndume.
I just come to the men.
Mwiba utachoma alafu unavunjika kabisa.
The thorn will prick them and that thorn will break.
Maana ndivyo alivyoandaliwa hivyo.
Because that's how he was prepared.
Sasa hii dhambi tu ndio ikasababisha sasa wote wanaenda kazini.
Then our sin is making all of us go to work.
Na imeleta shida sana.
And it's really brought a problem.
Sana, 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 sana.
It's really brought a lot of problems.
Chombo hiki kidhaifu anasema ukitendee kwa heshima.
So this weak vessel, you're weak vessel is supposed to treat it to respect.
Sio kukinyanyasa.
You're not supposed to.
Nataka niweke vizuri hiyo hapo.
Yeah. Good to put it.
Usichukulie udhaifu wa mwanamke kumtesa.
Do not take the weakness of a woman and for you to mistreat them.
Ila utumie udhaifu wake kumheshimu.
But use their weakness to respect them.
Hallelujah.
Praise God.
Chombo cha plastiki na cha udongo unavibeba sawa?
There's a difference in the way you carry a plastic vessel and one made of ceramic.
Kipi unakuwa makini kidogo?
Well, which one are you more careful with?
Kile cha udongo unakuwa?
The ceramic one you handle with care.
Maana ukikidondosha kinafanya nini?
Because if you break, if you fall it, it breaks.
Kipi cha thamani kati ya cha plastiki na cha udongo?
Which one is usually of more value?
Udongo ndio kina thamani.
The ceramic or the plastic.
Kwa hiyo haina maana mwanamke sio wa thamani.
It doesn't mean that the woman is not of value.
Ana thamani.
She is very valuable.
Anatakiwa achukuliwe kwa
She needs to be handled with care.
She's preaching instead of translating.
I was just finishing that.
Sasa iko hivi.
This is how it is.
Kwa sababu wao wana hizo emotions.
Because we are very emotional.
Sisi tunatakiwa kutumia nini?
The men are supposed to use your brains.
Akili. Akili ni nini?
What is the brain?
Ni kujua kitu cha kufanya.
It's to know what to do.
Mfano.
For example,
Kitu kikubwa ambacho unaweza ukafanya kupoza ubongo wa mke wako,
the biggest thing that you can do to actually calm your woman's mind is just to apologize.
ni kusema samahani. Yaani ni kikubwa sana.
It is a really big thing.
Kuna mmoja niliongea hivi, ndume moja hivi.
There's one time when Pastor said there's one man, he raised his hand.
Akanyosha mkono. Nikamwambia, una shida gani?
It's like, yeah, what's your problem?
Anasema, Pastor, hapo ndio kuna tabu hapo. Nikamwambia, tabu gani?
See, problem, Pastor, that's where the problem is. That is where the problem is.
Anasema kuna mwingine unamwomba msamaha ndipo anaongeza zaidi.
There is someone when you apologize, that's when they actually increase. That's when they keep adding on to things.
Ni kwa sababu tunatofautiana fikra.
It because we differ in the way of thinking.
Sisi tukiwa na msongo wa mawazo,
So when men have a stress, they want to be alone.
tunapenda kuwa peke yetu. Hatupendi kusimulia.
They don't like to talk about it.
Tunataka kupambana tumalize wenyewe.
They just want to deal with it and finish it themselves.
Ndio maana akija unamwambia habari za leo, anakuambia nzuri.
And that's why when they come, they're like, hi, and they're like, yeah, it's good.
Siku yako ilikuwaje? Kama kawaida.
It's like, how was your day? It was fine.
Jua hapo kichwani kuna vitu, mwache.
Just know there's so much on their mind, leave them.
Usimsumbue, maana mwanamke sasa kwa sababu ya ile hisia zake anaanza kuhisihisi.
Do not disturb them because now the woman, because of the way we are, we start thinking and overthinking.
Nimemkosea nini?
It's like, oh, what have I done?
Sasa mimi nimefanya nini leo?
It's like, what have I done today?
Mbona amenuna? Yaani huhusiki.
Like, you're not involved.
Mwache tu.
Just leave them.
Unamkuta hataki kuongea na watoto, kucheza nao, ameingia chumbani.
You
Waambie watoto mwacheni baba yenu, mwacheni, njoni huku sebuleni.
find that he doesn't want to play with the kids or talk to them. It's like, just leave him and tell the kids, no, no, leave your dad alone. Just come to the sitting room.
Wanaume ni kama majoka.
Men are like snakes. Eh?
Yes.
Okay.
Likiwa linajitoa ngozi kule kwenye pango,
Men are like snakes when they are like a snake when it's shedding in the cave.
liache lijitoe ngozi iishe,
Like, let them shed completely until that skin is done.
atatoka akiwa mpya.
And then it comes out new. So let them.
Utashangaa baada ya siku tatu
After you see, after 3 days,
anakuambia nimeona nyama nzuri hapa, nikuletee?
he'll tell you. It's like, oh, I've seen some nice meat.
Jua lile lingozi libaya limeshatoka.
Should I bring? You should just know that that bad skin has already been shed off.
Sasa wanawake wao ni kama wimbi la bahari.
Now, we women, we are like waves in the sea.
Ukitaka uzame,
If you want to drown,
pingana na hilo wimbi.
may you go against that wave.
Pingana nalo.
Just go against that wave.
Utazama.
You will drown.
Ila ukitaka usizame, wimbi likienda nawe fanya nini?
But if you don't want to drown, when the wave goes up, go up with it.
Nenda nalo.
Kwa hiyo umemwambia mama, nisamehe.
So you tell, if you just tell her like, babe, please forgive me.
Sipendi hii tabia kabisa, mimi sipendi.
They're like, oh, but I don't really don't like this. I really don't like It's like, I know.
Basi mama, yaishe.
I'm sorry.
Utaomba msamaha mpaka lini?
It's like, you ask for forgiveness until when?
Nenda na hilo wimbi tu.
Just go with the wave.
Wewe nenda nalo tu.
Just go with the wave.
Umeniudhi kabisa. Mwambie, ni kweli, ni kweli nimekuudhi.
You're like, you really made me angry. It's like, you know I have really, and that's why I'm telling you, I'm sorry.
Ndio maana nakwambia samahani. Nenda nalo.
Just go with the wave.
Sasa zile hulka za kiume zinasema hivi.
So that masculinity will be like, okay, I have apologized the first time.
Nimemwomba mara ya kwanza. Mara ya pili.
I have the second time.
Mara ya tatu.
And the third time.
Bado anaongea tu.
And she's still talking.
Amua utakavyoamua.
Yeah, decide what you will. Decide what you will.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Anasema enyi waume ishini na wake zenu kwa.
It says, men, leave your wives with wisdom.
Ndio maana huwezi kumkuta Mungu anamuuliza Hawa kwa mara ya kwanza, umekula tunda? Mungu hana mpango na Hawa.
God did not ask, Eve, like, oh, you ate the fruit. Oh, he didn't care about her.
Maana anajua kwa maumbile yao
Because he knew the way we are created.
wananaswa na wale watu ambao wanauza vyombo vya promotion kila siku. Kila siku wapo kwenye promotion wale watu.
We are usually enticed by all those people who are selling things on promotion.
Si mnawafahamu wale watu eh?
You know all those vendors.
Natokea kampuni sijui ya nini na nini.
Those people who come and, yeah, the marketers. Yeah.
Tupo kwenye promotion.
It's like we are promoting this item.
Dishi anavyolichukua, anavyolirusha lile dishi lile.
So you see how they do.
Ili dishi ni gumu.
It's like just it's like, okay.
Mama anahemka sasa.
When they're promoting goods and the way they do it.
Anachukua na kikombe cha udongo anagonga chini. Umeona hamna kitu hapa, hamna.
And then it's like, yeah, look at how this ceramic cup is very strong, durable.
Mama anasema, nilivyo na yule mtoto wa kwanza anavyoangusha vitu, kumbe hiki hakidondoki, hiki hakivunjiki, hiki ndio kinafaa hiki.
And then you're like, okay, so I have this child who's always breaking things, and you're like, this one is not broken, I'll have to get this one.
Mzee unarudi, mama anakuambia tumenunua dishi
And then your husband, you come back, you're like, oh yeah, okay, we have bought this dish, we have bought this basin.
na sahani. Ilikuwa kwenye budget.
And then the man is like, but was it on budget?
Anakuambia hapana.
It's like, no, it wasn't.
Kwa nini umenunua?
But why did you buy?
Sasa wa promotion wamepita hapa.
It was the people who are promoting it, these marketers.
Sasa usianze mangumi.
So please, stop, don't start fighting.
Tumia nini?
Just use your brain.
Nenda taratibu, mtaongea vizuri, mtaongea, mtaongea.
Just go slowly, just talk.
Mimi na tabia moja.
So Pastor has one this behavior.
Nikiwa najisikia hapa emotionally siko vizuri,
When he feels that he's not emotionally stable,
sijadili kitu na mke wangu cha makosa hata kidogo.
he does not discuss anything that where there's been a mistake.
Nasubiria mpaka niko kawaida.
He will just wait until when he's calmed down, then that's when he starts talking.
Ndipo tunaanza kuongea. Mpaka kuna siku moja akaniambia, wewe
So there's one day the wife told him,
isingekuwa Yesu wewe unaweza kuua mtu.
if it wasn't for Jesus, you would kill somebody.
Unaweza kukaaje siku 7
How can you stay 7 days?
na kitu kipo tu?
And the thing is just there.
Nilikuwa nasubiria niwe kawaida.
It's like I was just waiting to be okay, to be back to normal.
Hiyo ndiyo kutumia nini?
That is what it means to use your brain.
Wote mkiwa mmepanda mnaharibu.
If you're both up there, then you spoil things.
Huyu amepanda na huyu amepanda.
Like you're fired up and she's fired up, then you are going to burn that down the house.
Mtaunguza nyumba. Ishini na wake zenu kwa
Live with your wives with wisdom.
wafanya biashara, wafanya biashara.
Those who are doing business here.
Mnaoenda trip za kikazi.
Those people always business travel.
Umekosana naye.
You're angry with each other.
Usiondoke huku unasema naenda kwenye biashara yangu usinitibue.
Please don't say that I'm going on my travels. Do not piss me off.
Biashara itabuma, haiendi popote.
I'm telling you, your business will not go anywhere.
Kuna mmoja akaniambia, lakini mbona yeye ndio kanikosea? Nikamwambia wewe rudi, rudi.
The one is like, oh, but then she's the one who's made me angry. Just go back.
Lakini ni mbali. Nikamwambia mpigie simu.
Like, but no, but it's far. Like, call them.
Iko hivi.
This is how it is.
Nilimwambia hivi, kubali kuwa mjinga.
Just agree to just become stupid.
Akapiga simu.
And so he calls.
Mke wangu yaishe.
Like, oh, my wife, let us just finish this.
Mama akapanda.
And then the woman started going up.
Akaweka loudspeaker, pastor, sikia ndio hii nikwambie.
And pastors, look, the guy put loudspeakers like, listen, it's what I was telling you.
Kaambia wewe kubali, nyenyekea tu, nenda hivyo hivyo.
Then the pastor was like, it's okay, just be humble, just be humble.
Mwisho kabisa mwanamke akasema basi ukija tutayaongea vizuri.
Then at the end, then the woman was like, okay, when you come, we'll talk.
Akakata, nikamwambia imeshaisha hiyo.
And then she hung up. And Pastor was like, that's done.
Nenda kafanya biashara zako sasa.
Go and do your business.
Utafanikiwa.
Then you will be blessed. You'll be successful.
Hallelujah.
Praise God.
Chunga sana, hii inazuia maombi.
Be very careful because this really prevents prayers.
Nimekazia hili sana
And Pastor really emphasized on this because we're the biggest culprits.
kwa sababu sisi ndio wahusika wakubwa. Tumeambiwa tuishi kwa akili.
Yeah, the men are the biggest culprits.
Lakini ikatokea mwanamke,
But then it comes out that it's a woman.
wewe mwanamke ndio unayemfanyia vibaya mmeo.
You woman, your wife, you're the one who's doing bad things to your husbands.
Sheria iko pale pale.
Where the rule is right there.
Maombi yako hayatasikika.
Your prayers will also not be answered.
Namba 6.
So, 6 points.
Namba 6.
6 points.
Kukosa bidii.
This is an anemic effort.
Mtu anafika mahali unaomba alafu unakata tamaa.
So you get to a point where you're praying and then you give up.
Andika Yakobo 5:17.
Right? James chapter 5 verse 17.
Hatutaisoma, inaelezea tu kwa haraka.
We will not read this one, but you can just to explain. James 5:17.
Elia alikuwa ni mtu mmoja ni mtu wa tabia moja na sisi.
Elijah was, he had one character like us.
Lakini aliomba na akasikiwa.
That was the same. But then he prayed and he was heard.
Hebu sikia hii.
Listen to this.
Kwanza alisema mvua isinyeshe
So first he said, let it not rain.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Si mnakumbuka hiyo?
For the glory of God.
Wewe unaposema mvua isinyeshe ni ili nini?
When you're saying that let it not rain, is for what?
Ili watu wajue kwamba unaweza kutenda miujiza.
So that people can know that you can actually perform miracles.
Kama ni kwa utukufu wa Mungu,
If it is for the glory of God, then God will answer.
Mungu atajibu. Hallelujah.
Praise God.
Tulikuwa Nakuru na kwaya ya Mbiu.
They used to...
Kwaya ya Mbiu tulikuwa Nakuru Kenya, Nakuru.
Okay, yeah, so they visited Nakuru in Kenya with the one choir, Mbiu.
Mbiu kwaya. Wakati wa makambi
During camp meeting,
anga likatanda.
the skies really, were, the storms were raging, yeah?
Anga lilijaa kabisa kwamba mvua inanyesha.
Yeah, the clouds got like it was really going to rain.
Watu wamejaa.
And it was a full, full camp meeting.
Nikasikia Roho Mtakatifu ananisukuma
And the Holy Spirit was pushing him that he should just declare
kwamba tamka ya kwamba mvua haitanyesha mpaka tumalize makambi.
that it will not rain until the camp meeting is over.
Kumbe Mungu alikuwa amekusudia kile kitendo kiweze kuokoa mtu fulani.
But God intended that that act was to save somebody.
Nikasema vile vile na tukaomba.
And so Pastor said it. He declared it and then they prayed on Sabbath morning.
Jumamosi asubuhi wingu limetanda.
And again, the clouds gathered.
Tukaendelea na ibada.
And they continued with the service.
Na tulimwambia Bwana hivi,
And this is what they told God.
tukimaliza tu makambi
As soon as we are done with camp meeting, let it rain.
ilete mvua. Kufika kwa wakati wa ibada watu wanasema, hey, mbona kama inakuja?
So during the service, people were like, oh, it looks like it's really going to rain.
Na unasikia matone kabisa puchu.
And then it's not starts drizzling, drizzling.
Mahubiri yanaendelea.
But then the service is going, the preaching is going.
Tukaenda kula, tukarudi.
They went to eat in the afternoon and came back.
Mwishoni kabisa nikasema tumshukuru Mungu kwa alichotutendea.
Right at the end, let us thank God for what he has done.
Nikauliza kila kabila la Kenya ambalo lilikuwa liko pale
And then he asked all the tribes of Kenya that were there to bring a representative from each tribe.
lilete mtu mmoja mmoja. Omba maombi ya kumshukuru Mungu
You pray to thank God in your mother tongue.
kwa lugha ya kwenu. Watu wakaomba.
And people prayed.
Mtu wa mwisho ilikuwa ni mimi.
So the last person to pray was Pastor.
Ile naanza kusema tunakushukuru Baba.
As he was saying, we thank you, God.
Ta, cha, cha, cha.
It started pouring.
Yaani hata sikumaliza ombi.
He did not even finish the prayer.
Mvua iliachiwa.
The rain fell.
Tukajibana kwenye kibweta pale.
They were actually hiding in the pulpit.
Na marafiki zangu tumesoma nao wako kule.
And his friends who he studied with, in the podium, his friends came.
Walikuja pale wachungaji. Ikapiga muda mrefu.
And it really rained.
Mmoja akaja akaniambia, Pastor Mbaga, mwambie Mungu akatishe tuondoke.
And one of them came and said, Pastor Mbaga, please tell God to stop it so that you can actually leave.
Ukiomba
When you pray,
hakikisha unaomba bila kukata tamaa.
that you should pray without ceasing and
Hata kama unaona kuna tishio kana kwamba kile kitu hakijibiwi.
And even if it seems like it's been threatened that it's not going to be answered.
Eliya alipoomba mvua irudi,
When Elijah prayed for the rain to come back, he told his servant, "Go and look there."
alimwambia mtumishi wake, nenda angalia kule. Yule bwana akaangalia.
And that person went to look.
Eliya akamuuliza, unaona nini?
And Elijah asked him, "What did you see?"
Asema hamna kitu.
He's like, "I have not seen anything."
Akaendelea kuomba.
And say Elijah continued praying.
Kaangalie tena.
Then it's like, "Go and see."
Jamaa akatazama.
And the person's like, "No, there's nothing."
Akaomba tena.
Then he prayed again.
Nenda kaangalia.
And sent him again. "Go and check."
Ninaona wingu kama kiganja.
Then he's like, "Oh, I see a cloud like a fist."
Stop hapo, sikiliza vizuri.
So stop there and listen.
Kana kwamba asema hakuna matumaini.
As if, As if there is no hope.
Wingu ambalo huleta mvua ni kubwa.
A cloud that brings rain is big.
Ila hili ni nini?
But this one.
Eliya akamwambia, ha!
And then Elijah told him, yes?
Nenda kamwambia Ahabu akimbie, hiyo ni mvua kubwa.
Then he's like, "Go and tell Ahab to run because the rain is coming."
Unaomba ili Bwana abariki biashara yako.
You're praying so that God can bless your business.
Ona ukiwa katika ile ofisi likubwa.
Just start seeing as though you're already in a big office.
Hallelujah.
Praise God.
Wakati mwingine jioni uko unatembea kwenye ile ofisi kabisa.
Oh, sometimes Just to see, watch, picture yourself walking in that office.
Na unaongea na wafanyakazi kabisa.
And that you're talking with the employees.
Weka viti vizuri hapo.
Yeah, they're telling them that, yeah, put these chairs nice in there. Yeah. Picture it.
Hallelujah.
Praise God.
Wakati nilipomwomba Mungu anipe Toyota Harrier, ni kati ya gari nilizozipenda sana.
So when Pastor prayed for a Toyota Harrier, one of the cars he really loves, He was driving a Toyota Wish.
Nilikuwa naendesha Toyota Wish. Ila wakati naendesha Wish,
When he was driving that Wish, he used to say to himself that the Harrier really is a good car.
nilikuwa najisemea, hii Harrier inakimbia sana.
It drives well.
Inakimbia.
It's like it really drives well.
Na hivi ninahama.
And right now,
Kuna gari mbili ndo naziwinda mbili.
So right now there are two cars that he has his eyes set on.
Mbili. Moja ni Range.
One, it's a Range Rover.
Naiwinda sana hiyo.
That one is really.
Nimepata mashabiki wangu wako hapa wa kutosha.
Yeah, I see, you see some other fans for Range Rovers.
Kwa hiyo nikiendesha namna hii,
It's like when he drives like this.
hii Range inakubali barabara hii.
It's like this Range, yeah, it's good on the road. It's good on the road.
Hallelujah.
Praise God.
Acha habari ya kusema nimeomba mpaka nimechoka. Hatusemi hivyo.
Stop saying that I have prayed until I am tired. We don't say that.
Tukipeleka mahitaji kwa Mungu,
When we take our supplications to God,
tunaanza kushukuru na kukiri.
We start thanking and claiming.
Anasema myaombayo aminini yamekuwa yenu.
When you for what you pray, believe that is already yours. It's given.
Hallelujah.
Praise God.
Namba 7 na mwisho.
So the final one and the last one.
Warumi 9:15 hadi 16. Andika tu.
Just write this. It's Romans 9 verse 15 to 16.
Hii naomba tuisome kabisa maana ndio ya mwisho, tuingie kwenye maombi.
Okay, this is Romans 9 verse 15 to 16.
Unaweza ukasoma?
And it reads, I will have mercy on whom I have mercy, and I will have compassion on whom I have compassion. It does not, therefore, depend on man's desire or effort, but on God's mercy.
Hallelujah.
Praise God.
Namba 7.
So the seventh point.
Kuna maombi hayajibiwi kwa sababu ya mamlaka ya kimungu.
So some prayers are not answered because of the sovereignty of God.
Nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Yesu aliomba kikombe kimwepuke.
Did Jesus pray for the cup to be taken away from him?
Je, angejibiwa hilo ombi?
What if that prayer was answered?
Tungepotea kabisa.
We would all be lost.
Tungepotea kabisa.
We would all be lost.
Kwa hiyo iko hivi kwenye Kiswahili anasema maana, nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema maana alimwambia Mose, nitamhurumia mtu yeyote anayetaka kumhurumia, nitamuonea huruma mtu yeyote anayetaka. Kwa hiyo yote hutegemea huruma ya Mungu na si bidii au mapenzi ya mtu. Kuna baadhi ya vitu Mungu anaona kabisa hiki nikimpa sasa hivi mtoto wangu huyu anakwisha.
God knows that there are some things that if he gives it to you at that time, you'll be gone.
Kwa hiyo anakutazama anakuhurumia.
Finished. So he looks at you and he has mercy on you.
Kabisa.
Kuna kazi unasema hii ninaitaka.
There's a job maybe that you really want.
Lakini Mungu akiangalia sema hii kazi inakwenda kummaliza huyu.
But God sees that if he gives you this job, it's going to destroy you.
Anasema nitampa nyingine
But I'm going to give you another one, which is better than this one.
iliyo bora kuliko hii. Mungu hakupi tu unachokitaka,
God does not give you all that you want.
ila anakupa unachostahili.
He gives you that which you deserve.
Kwa hiyo kuna saa unaomba wembe
So there are sometimes you pray for a razor blade and it's going to cut you.
na itakukata. Ndio maana mahala fulani anasema na Roho anatuombea katika kuugua kusikotamkika,
And that's what. And the Spirit is praying and groaning in a way that we cannot say.
kwa kuwa hatujui kuomba.
We cannot. Because we do not know how to pray.
Kuna interview umekosa,
So there's maybe an interview that you missed.
sio kwamba Mungu hakupendi,
It's not because God doesn't love you,
ila amekuzuia
but he's preventing you for his own goodness.
kwa makusudi yake mema. Amekuandalia kilicho bora.
He's preparing you for something which is greater.
Haleluya.
Praise God.
Hebu fikiria wale wakoma walioenda kambi ya Washami.
So listen to the lepers who went to that camp.
Wangeenda mapema Washami hawajaondoka,
If they had gone before this, they had fled.
si wangeuawa?
They would have been killed.
Wangesema hawa ni wapelelezi wa Israeli wametumwa hao.
It's like, oh, these guys are spies from the Israel.
Ila Bwana alivyowafukuza tu Washami,
When God chased away the Assyrians, eh?
Assyrians,
The Assyrians, yes, Assyrians.
alipowafukuza tu Washami chap,
When God just sent away the Assyrians, then the lepers went.
wakoma wakaenda. Kuna mahali unataka kwenda,
There is a place you want to go, but God is delaying you until the Assyrians are gone.
Bwana anakuchelewesha mpaka Washami waondoke. Haleluya.
Praise God.
Unajua kuna kacheo unakatafuta.
There is this title that you're looking for, position.
Bwana anatazama sema ni kweli nitampa,
And God is like, I'll give this person, but I have to chase away the Assyrians.
ila mpaka nifukuze Washami. Washami wakifukuzwa,
When the Assyrians are chased away, then you're going to get it.
unaenda kupanda pale. Naomba tusimame.
Let us stand.
Kuna maombi na kwenda kufanya sasa,
I'm going to do some special prayers.
lakini ujiandae kifikra na kiroho
You have to prepare yourself psychologically and spiritually.
ya kwamba hivi vitu vyote ambavyo tumevisema hapa,
All these things that we have said here, studied here,
ikiwa kuna ambacho kinazuia,
if there's anything that is preventing,
Bwana akusaidie kuviondoa kwa damu ya Yesu.
may God help you to remove them in Jesus' name.
Na vinapoondoka,
And when they're gone,
amini
believe
Bwana anakwenda kufanya kitu.
that God is going to do something.
Na wasihi sana,
And I beseech you all today
Bwana akiwatendea,
that when God does it, remember to testify.
jifunzeni kushuhudia. Kuna mtu amenitumia ujumbe, dada yangu njoo, utakuwa shahidi yangu hapa.
Okay, there's someone who has sent a message to Pastor.
Hebu angalia kwamba huo ujumbe ni wa lini.
This was sent yesterday.
Sasa sikia niwasomee huu ujumbe.
And Pastor is going to read it.
Nimependa kuusoma kwa sababu una nguvu ambayo inakwenda kusaidia sasa hivi hapa.
He's going to read it because there's a power that's going to help you.
Naomba nisome moja kwa moja kwa Kiswahili alafu wewe utasummarize.
Okay.
Anasema, Sabato njema Pastor Mbaga, nina ushuhuda. Nimeshuhudia nguvu za Mungu leo. Nilikuwa nasikiliza Mahubiri TV YouTube. Ikafika kipindi cha maombi ukasema tutaje mahitaji yetu. Na ukiwa unaendelea kuomba, kabla sijataja nikajisikia kama natetemeshwa na umeme. Nikapanic, hata sijui nitaje nini. Kwa haraka nikasema ngoja nitaje mahitaji haya matatu ya haraka kabla hii nguvu inayotembea mwilini mwangu haijaisha. Nikataja, ikiwa ni pamoja na mgongo unaonisumbua miaka nenda rudi. Na tulivyomaliza maombi, naona kabisa mgongo umepona. Nikabaki tu nasema asante Yesu. Akanitumia lile hubiri, anasema hubiri lenyewe ni hili hapa, lina nguvu ya ajabu. Hilo hubiri lina title inayosema shetani hataki ujue silaha hii. Nilihubiri muda mrefu uliopita ili ujue kwamba nguvu ya Mungu haifungwi na Mbaga. Hubiri la muda mrefu.
Lakini mtu amesikiza jana na akapata uponyaji. Maana yangu ni kwamba hiki ninachokufundisha hapa, niwepo nisiwepo, Mungu yupo. Nguvu yake inafanya kazi.
Okay, so just a quick summary. This lady, she sent a pastor a message that she was listening to a sermon that he had preached a while back. And as she was listening to it, the pastor had encouraged people to say their supplications. And as she was about to make her request, she felt there was this power in her that was electrifying, and she didn't know what she was feeling. So she really was trying as hard as she could to say whatever her issues were before that feeling or power consumed her. And she had been having this backache for a very long time that had been troubling her. And so what she decided was just to say the three things. And then at the end, she just felt that her back, the pain she was feeling, she was healed. And all she just said was, "Thank you, God." All she just said, she just like claiming, "Thank you, God, thank you, God." And she was healed. So what Pastor is encouraging is that he may not be here, and he's not the one who's controlling this power. It is God. So it could not, it could be come later to you. It could be something that will happen to you later, but it is God who has the power to heal.
Amen. Na asubuhi ya leo Mungu anakwenda kufanya muujiza kwa watu waliofika hapa.
So in this morning, God is going to perform miracles for his people.
Chochote ambacho kinakusumbua,
Everything that is troubling you,
mimi sijui,
Pastor doesn't know.
ila kiseme ndani ya moyo wako sasa hivi,
But you should say it in your heart right now.
Bwana anakwenda kufanya kitu.
God is going to do something.
Ninakuachia dakika kadhaa
So we're going to leave you a few minutes
wakati piano ikiendelea kupigwa.
as the piano is going, has been played.
Taja mambo yako, taja mambo yako ndani ya moyo ukiwa umesimama hivyo hivyo.
You should say your things in your heart as you're standing.
Fumba macho yako, ongea na Bwana.
You close your eyes and pray to God.
Baba yetu,
Our Heavenly Father,
asante kwa ajili ya muda huu.
thank you for this time.
Asante kwa uwepo wako.
Thank you for your presence.
Asante kwa kuwa vizuizi hivi saba vyote leo vinaondoka.
Thank you because the 7 obstacles are going to be removed today.
Utasafisha nia zetu
You are going to cleanse our hearts so that we have a good...
ili tuwe na nia nzuri ya maombi. Utatuondolea moyo mgumu
You will remove the hardened hearts of not forgiving.
wa kutokusamehe. Utatuondolea ubinafsi.
You will remove the selfishness.
Asante maana uovu na dhambi zote zinasafishwa kwa damu ya Yesu.
I thank you because all iniquity and sin is cleansed by the blood of Jesus.
Na hii inatupa ujasiri
And this is giving us confidence to approach the throne.
wa kukisogelea kiti cha rehema. Ninaomba kwa ajili ya wote walioko hapa.
Praying for all who are here.
Ninaomba kwa wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao.
Praying for all those who are watching us on social media.
Tuunganishe kwa kitu kimoja.
May you connect, unite us to be one.
Angalia maombi yao,
Please listen to their prayers and do for them.
watendee. Mtendee mtoto wako huyu.
Do for your child here.
Angalia mzigo alionao moyoni,
Look at the burden that they're carrying.
aupeleke kwa nani?
Who are they supposed to take it to?
Ameleta kwako.
They have brought it to you.
Tenda muujiza.
Do something, Lord. Do a miracle.
Mwenye ugonjwa
Perform a miracle. For all who are sick, may they receive healing.
apokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kila aliyefungwa na balaa na mikosi yote,
Any person who've been bound by any curses or any bad things,
mambo mabaya vyote viondoke
May all be removed.
Mwenye uchungu ndani ya moyo,
Any of them who have pain in their hearts, may you give them peace.
ukamjaze amani, Ukamjaze furaha.
May you give them a joy.
Kama Daudi anavyosema,
Just as David is saying,
ana furaha mtu aliyesamehewa dhambi zake.
Is delight in person whose sins are forgiven.
Waonyeshe kuna furaha katika msamaha.
May you show them that there is a power, there is joy in forgiveness.
Mjaze Roho Mtakatifu
May you fill them with the Holy Spirit so that they overcome sin.
ili aweze kushinda dhambi Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
May God bless you.